Unaguna mwanangu, ili yule msaikolojia akusaidie wewe, ili siku urudi katika hali yako ya kawaida, ili hata mimi siku moja nijiheshimishe, nionekane kwamba mimi nimezaa mtoto wa kike.
Au sio? Kwa hiyo bi mkubwa atakoniambia hapo uheshimike, ndio? Eh? Kwa hiyo Mama Amina ameacha kushauri familia yake huko nyumbani, anakuja kuvamia familia za watu, si ndio? Ameniona mimi sina akili timamu au ameniona mimi navuta bangi? Sasa sikia. Leo atanijua mimi ni nani.
Zesti, unataka kufanya nini? Ole wako ukafanya kitu chochote kibaya kwa Mama Amina. Haki ya Mungu hivi utaniita jina la utoto wangu.
Pote ya pote ni mkubwa.
Sawa.
Na mimi nakwambiaje? Kama ngwai acha iwe ngwai. Ananionyesha sina akili timamu, ananichukuliaje? Hivi wewe mkubwa nikuulize kitu, unanitafuta nini mimi? Naongea na wewe unanitafuta nini mimi? Wala unanichukuliaje yani? Eh? Nakuuliza unanitafuta nini?
Mwanangu, hata salamu.
Salamu unaijua wewe? Unaijua salamu wewe? Wewe umempata bi mkubwa kule unaenda kumwambia habari oh sio nipeleke kwa saikolojia, saikolojia unamjua wewe? Au wewe mwenyewe uko sawa hapo unavyojiona? Hebu jaribu kwenda wewe kwanza kule alafu ujione kama upo sawa upo sawa, hakuna kwenda kuvamia vamia familia za watu. Wewe vipi mkubwa wewe?
Lakini mimi sikuja kwa mamako kwa nia mbaya, bali nilikuja kwa nia njema tu, kwa sababu hata mimi pia ni mzazi kama mama yako, na sifurahishi na mienendo yako, na ndio maana nikaja kwa mamako ili kumshauri, lakini sikuja kwa ubaya.
Sasa sikia nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho. Ole wako nikuone kwa bi mkubwa pale. Afu uone nitakachokufanya. Nitakumaliza. Mimi sio namba ya kuchezea babu, angalia namba za kuchezea.
Ama kweli kuzaa sio kupata. Mwanamke mwenzangu pale ni ametoa tu mchango mchafu, maana angekaa tumboni pengine labda hata angemuua. Mungu we.
Bi mkubwa, mambo gani unafanya sasa wewe bi mkubwa eh? Sasa bi mkubwa huo uonevu hapo huo.
Sikiliza nikwambie nani Zesti. Yaani hii ni trailer tu, picha yenyewe bado haijafika. Yaani mimi nazitaka hizo ulizozivaa zote naziwasha moto, na hizo zote ulizoficha ndani huko nawasha moto. Kwa sababu wewe ni mtoto wa kike. Madera yako ndani kule Nimejaza tele, utavaa.
Unazingua mkubwa, unafeli sana. Madela kazi gani tena bi mkubwa? Umeona ishapa kuvaa madela bi mkubwa. Unazingua bwana, huo uonevu sasa bi mkubwa huo.
Ndio nishachoma tayari.
Utapataje utapata wapi viwalo vipya mimi? Unazingua bwana.
Utajua mwenyewe.
Huo uonevu bi mkubwa, sio poa kabisa la nini?
Nenda zako huko. Lione kule. Toto la kike linajifanya unajifanya wa kiume. Nenda zako huko. Na hizi nakwambia na nitazichoma hizi na hizo zingine. Tume.
Hodi.
Nianguke tena. Oh.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana. Karibu. Karibu ndani.
Haya.
Kwa naingiza ingiza maji ndani hapa. Kwa vile mgeni amefika, ngoja nibebe hiki.
Hapana mama, mimi haina haja ya kuingia ndani.
Kwa nini?
Nafikiri hata hapa tu panatosha, tunaweza tukazungumza mama.
Hapana. Karibu tu hata kidogo uweke baraka.
Kweli.
Unajua si kwetu mgeni ni baraka.
Sawa, lakini siku nyingine. Kwa leo mama, naomba tukae tu hapa kwa sababu si mkaaji sana.
Basi sawa.
Asante sana.
Karibu kidogo. Hapa kuna maji kidogo. Allahu Akbar. Karibu sana.
Asante, habari za hapa?
Salama tu za kwenu.
Nzuri, shikamoo.
Marhaba za huko utokako.
Namshukuru Mungu.
Wazima kabisa.
Wazima.
Haya, karibu.
Samahani sana mamangu.
Bila samahani.
Kwa majina mimi naitwa Mdumu.
Sawa.
Ni mwenyeji tu wa maeneo haya ya tu, wala sitokei mbali.
Nyumba gani hapa?
Niko kwa hapo nyuma duka la Muha.
Siku nyingi sijafika mitaa hiyo. Ndio maana sijakuona.
Mimi nakufahamu tu vizuri mama.
Unajua tena nyinyi vijana, sisi tena tushakuwa watu wazima, unajua kumkazia mtu macho inakuwa sio kweli. Lakini wewe lazima unijue. Haya, karibu.
Haya mama. Samahani kwa usumbufu.
Bila samahani.
Nia na mazumuni mpaka nafika hapa kwako. Kikweli mama, jicho langu limeona dhahabu hapa nyumbani kwako. Nikaona si vyema niache nipite dhahabu hii. Na wahenga wana msemo, chelewa chelewa utamkuta mwana si wako.
Ni kweli.
Kwa hiyo sikutaka msemo huu nikute mimi kiupande wangu.
Sasa.
Nikaona ipo sababu ya kuja kugonga hodi hapa nyumbani. Inawezekana nikawa sijatumia utaratibu lakini moyo wangu unanisukuma niwahi kuleta meseji hii nyumbani kwako kabla sijamtuma mtu.
Sijui dhahabu hiyo ni dhahabu gani? Maanake ulivyonizungusha na hizo methali zako. Yaani hata sijaelewa. Hata moja lijaniingia.
Dhahabu namzungumzia binti yako Mama Zesti.
Aha.
Kikweli msema kweli ni kipenzi cha Mungu.
Sawa baba.
Wacha niwe mkweli katika hili. Mama, kikweli binti yako mimi nampenda sana. Na si kumpenda tu, bali namuhitaji katika maisha yangu. Nikiwa nina maana nahitaji nimuoe kabisa kabisa.
Unasema kweli mwanangu? Alhamdulillah. Mwanangu kapata mume. Baba, hongera sana baba. Yaani utakuwa umefanya kitu cha maana sana. Jamani, Zesti kapata mume. Umefanya vizuri sana mwanangu.
Basi ni hivyo mama.
Maanake ni kitu nilikuwa nakisubiri kwa hamu.
Wewe bi mkubwa, naona umefurahi mwenyewe. Sikia wewe bwana, nikwambie. Hapa hamna mchumba kuoa mwanangu.
Hamna chumba wala sebule. Wewe ushawahi kusikia hata siku moja mtoto nani bi mkubwa na mtoto wa kike huyu? Eh? Nishakwambia mara ngapi usinifuatilie babu. Eh? Wewe kama unataka bwana sema mwanangu. Kama pale maskani kuna wasela kibao pale nitakutafutia mmoja nikupe.
Alafu jiheshimu. Una hata heshima mwanangu wewe. Una nidhamu hata kidogo, yaani kaka watu wamekuja ni mgeni, unajua huyu.
Namjua mwanangu huyu mtoto bwana ananifuatilia kila siku mimi. Wewe nimekukataza mara ngapi kunifuatilia? Nimekuonya mara ngapi wewe? Jikatae babu. Wewe vipi? Hapa hamna chumba wala sebule mwanangu, hatupangishi vyumba hapa.
Mama, mimi naenda.
Haya mwanangu, hatuna la kufanya tena, ila usikate tamaa.
Mama.
Shoga yangu upo?
Nipo ndugu, niambie.
Mbona umepotea hivyo, kulikoni? Yaani siku hizi hata kufika nyumbani kwangu hutaki jamani. Yaani mpaka nimekumisi.
Mie huyo. Hey! Labda sio mie Mama Amina. Udugu wangu mie tena kwako.
Kuna nini?
Hey! Hey, na
Ushaanza hivyo ukiona Mama Amina, ushaanza.
nishaanza nini shogangu, na ndio umeabananga. Mie nimekuja kama mkubwa mwenzangu, nimekushauri kuhusu mwanao. Umeshindwa kumchukua tu kimya kimya na kumpeleka. Ukatoka pale tena nakwambia, ukamwambia mwanao ukajilamba. Mwanao usinifuate kwangu. Kanisuuza mama, kanijazia nzi, kanichamba chamba, hajaniacha kitu. Na kanikomesha, kaniambia marufuku kukuona kwenye uwanja wetu. Haya mimi nikaja kule kanitokomea.
Jamani mwenzetu.
Ah.
Sasa shoga yangu nisamee mimi. Kwa sababu gani? Yule mwanangu kama unavyomjua. Kumbeba hivi hivi umchukue tu unampeleka mahali bila kumwambia unampeleka wapi ni ngumu. Kwa nilichofanya mimi nikamwambia shoga yangu Mama Amina kaja hapa, kaniambia 1 2 3. Mwanangu tuende. Kumbe ndio waliokukuta.
Aka mie tena shogangu. Na yule atakuwa kalisi kwako.
Usiseme hivyo.
Ah, maana mwenzangu mimi nimekuambia kwa uzuri tu. Lakini wewe ukaenda kumwambia aka mama.
Sasa sikiliza nikwambie, hapo unamkosea Mungu. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe shoga yangu bado unazaa. Sasa sikiliza nikwambie, usitukane mamba, hujavuka mto. Bado unazaa wewe. Haya, haina shida.
Ah, oh, kwa hiyo pita hivi basi.
Twende huko. Mimi naweza kunipeleka paka huko tena.
Hapa udugu wangu nikasema mimi pako shoga sikanyagi. Yaani abadani asilani, hunioni.
Sasa na wewe sasa shoga yangu.
Sema mwanangu jana nikimtumia message unajua hapatikani mwanangu.
Da, sio kweli usimcheki tena hapo.
Sasa nishamtumia hela yangu ya vocha, unajua mwisho wa siku inakuwa mzingzongo sasa.
Ah, sio kweli maisha kweli hapo wenyewe. Hebu mcheki tena.
Sasa unaona chomjibu.
Kwa hiyo bahati yake naye testi tena hapo, hebu jaribu.
Wewe ndio tofauti.
Ka vipi mpigie?
Hapo nishamunga wenyewe, nishamunga bando langu je, dakika za mwisho unajua sinajua mazingira.
Bando nini mwanetu, kwani nimekuonga tumeanza leo?
Ah. Poa. Mwanangu Zest hapo mwanangu kama sio yeye, asijua.
Da, sema kweli mwanetu, kumbuka hiyo.
Wanangu mimi.
Poa mwanetu.
Oya.
Ah.
Oa vipi hapo?
Yaani wanangu mpaka niliwamisi yani.
Da.
Sema umepotea kishezi yani mwanangu da.
Oya acha.
Kimbilizi ulikuwa wapi mwanetu?
Oya acha tu mwanangu, bi mkubwa kazingua au mkinoma yani.
Kazingua nini?
Kwa nini tena?
Kakusanya mwanangu ile mitumba mitumba yangu yote kaenda kuichoma moto mwanangu.
Kisa?
Hata naelewa basi, tunamuelewa yule bi mkubwa. Swala tano nini mashungi mengi anataka nivae madela hivi.
Sema wewe mwenyewe kama vipi ile wewe tufanye mchango mchango tujue tunaishije tukuchangia hata leo pata viwili vitatu, si unajua?
Kaka.
Baridi wanangu mimi
Kwa hiyo vile kachoma moto ni mwanangu.
yaani kakusanya zote. Kuna baadhi tu ambazo niliziweka
Sema wewe mkubwa kwenyewe noma kama vipi siku tumwanzishie amboshi tuchukue hata mivisu tumkatekate hata vidole au masikio ujue.
hivyo.
Sababu hizo anakutia dharau.
Unaona muelewa yule mkubwa?
Wewe anatadharau.
Ana mdomo.
Mdomo wake ule unaukata kidogo, tukukata kidogo ongei.
Oh, mnaongea na viwembe.
Unafagilia fagilia.
So poa mwanangu, mzazi mzazi tu.
Sema kweli mzazi hapo kweli sema kweli hapo wenyewe kayumba.
Au unamwekea hata sumu tu.
Sio kweli wanangu, kumwekea sumu.
Hata kwa madela mwanangu leo nikanaelena wewe piskali au sio? Unajua?
Eh, mwanangu eti kaninunulia madela mwanangu, mimi nayavalia wapi sasa madela?
Eh.
Ah, na
Oya mambo.
Safi.
Oya simama basi.
Niambie.
Ndio basi tuongee kidogo.
Nakusikiliza.
Leo umeumbika mwanangu.
Asante.
Yaani sio siri, sina cha kuficha. Yaani nimekuelewa kinoma noma yani. Yaani wewe ni mzuri misili ya malaika. Yaani nilivyokuona tu nikajisikia nimevibrate mwili mzima yani. Sina cha zaidi cha kukuambia zaidi na kupenda yani, namaanisha yani.
Nakupenda pia.
Yaani mimi nadhani si wewe hujanielewa yani. Yaani namaanisha yani. Yaani nakupenda, nahitaji kuwa na wewe yani. Yaani mimi wewe nikubalie mwanangu, mimi nini na nahudumia zigo hilo fresh tu kiroho safi.
Yaani sijakuelewa, unanihitaji mimi kimapenzi au umenipenda vipi yani? Sijakuelewa unamaanisha nini?
Hasa wewe mtoto mzuri usichokielewa hapo kitu gani? Yaani nimetokea kukuelewa. Yaani wewe ni mzuri kinoma, yaani mtoto umeumbika, mtoto mashallah yani.
Wewe dada una haya? Wewe si mwanamke. Sasa unanipendaje mimi wakati mwanamke mwenzie?
Swala la jinsia achana nayo. Wewe utakukupa, sisi sina cha kukupa, wewe utakijua, wewe nikubalie hapa utajua mbele ya safari.
Sikiliza, naona huna cha kunipa. Sawa, utanipa hivyo vyote. Kimoja naona huna. Haya, nitakipata vipi?
Wewe kubali tu hapa ni cha msingi.
Sikiliza. Kuanzia leo, popote utakaponiona, naomba unikimbie na tuheshimiane. Alafu nina kazi za kufanya. Na ukiniona nione kama umeona mavi ya jioni. Si unanielewa? Yaani wewe ni mwanamke, alafu unanitongoza mimi. Umelaaniwa nini? Hebu na kazi za kufanya.
Oya, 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 nitakuzingua sasa hivi.
Yaani wewe ni mpumbavu kabisa. Yaani dunia ishaisha kabisa.
Ila umeumbika mtoto. Bwana, Singida. Sema nini? Lazima nikufuatilie nikupate.
Halo.
Eh, halo.
Habari?
Fresh, naongea na nani?
Unaongea na Vice hapa.
Eh, niambie.
Uko wapi sasa?
Wewe maswala mimi niko wapi wewe na kuhusu nini baba?
Unajua nini sasa? Mimi nashindwa kuona mna wewe.
Alafu kishaonana na mimi.
Unajua wewe mrembo sana, sio matikati zako tu unazotaka kuwa kama tomboi. Mimi nimekuelewa, nataka kuwa tuongee kuhusu mahusiano, tuwe wapenzi.
Sikia boya. Kwa hiyo mwanangu umezunguka huko mtaani kote ukakuta wanawake hamna, si ndio? Usinichukulie poa poa babu. Usinichukulie baridi.
Sikia sio mtoto mzuri, wewe mrembo tu. Hayo maisha yako ya kitomboi kama mwanaume hayo, cha nayo. Wewe mtoto mzuri, mrembo unavutia. Hebu tuonane tuongee. Wewe mpenzi wangu.
Sikia efala, acha uboya mwanangu. Wewe maswala yangu ya kuwasili kitomboi kwa nini wewe na kuhusu nini? Alafu mimi usinichukulie hivyo, usinichukulie kama watu wa mitaani mwanangu. Achana na mimi. Naelewana eh?
Kuna kazi au vipi?
Alafu na huyo bora aliyokupa namba yangu nikimjua wote na wachakaza nyie.
Unakaza au vipi mtoto unakaza? Nasikia nikwambie, niweka yaani hii yako jikoni inachemka. Wewe unakaza. Utamkaza usingie ifanye kama kidume tomboi au vipi?
Wewe usinitishe.
Yaani yako inachemka. Na nikikuona popote pale wewe lazima nikuonyeshe kama jinsia gani.
Tulia. Wewe haijalishi unionyeshe mimi jinsia gani, unionyeshe si vipi, na una bahati mwanangu Pididi ameshaekwa ndani. Wewe ningekupeleka kwa Pididi wewe.